Leo Manyoni TV tumetembelea maeneo ya mjini kati hapa kwenye kijiwe cha kahawa. Nimekutana na wazee wangu ambao wameniambia kiukweli wanakwenda kushiriki uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba 29. Hebu tuwasikilize wana nini ambacho wanaweza kutuambia, kutushawishi au kutuelezea ni kipi kinachowafanya wao Oktoba 29 wakashiriki uchaguzi mkuu wa 2025.
Mimi kwa majina naitwa Swalehe Maulidi Shamte, ni mwenyeji hapa Manyoni. Oktoba 29 kweli tunategemea kupiga kura. Kura ni siri ya mpigaji, chama ni siri ya mtu. Kwa hiyo hapa sisi kama wana Manyoni tunajua chama gani tutakipigia au mtu gani tutampigia. Kiuhalisia sisi watu wa hapa Mchikichini tunajua chama kipi na mtu gani tutampigia. Ni kwamba uchaguzi ni wa amani tu. Yaani cha kuongeza kwamba uchaguzi siku tarehe 29 watu tutoke, tujitokeze, tuende kupiga kura, na tukimaliza kupiga kura turudi tufanye shughuli zetu, maana ndio swala la msingi. Kwa sababu huwezi kupiga kura ukabaki pale kwenye kura. Ukishapiga kura unatoka unaendelea kufanya shughuli zako kama kawaida, lakini swala la vurugu na nini hatupo sisi.
Unawashauri nini vijana ambao wanasema watu wengine wanakwenda kutuwakilisha kwenye kupiga kura na wakati wenyewe wamefikisha umri ule wa kupiga kura na vitambulisho vya kupiga kura wanavyo? Unawashauri nini vijana kama wale?
Kwanza nataka niwaambie kwamba vijana wanatakiwa wajitambue, kwa sababu kupiga kura ni haki yako ya msingi. Ukishakuwa na kitambulisho na maana unajitambua. Na ukisema kwamba tayari unataka kwenda yaani mtu mwingine akapige kura usipige kura, ina maana kwamba hujitambui. Unayejitambua lazima ukapige kura na umchague mtu umpendaye. Kesho na kesho kutwa usije kalaumu kusema kwamba unachagua, walichagua watu wengine, wewe utakuwa haupo na wenzako. Kama Mtanzania unayejitambua lazima ukapige kura.
Karibuni sana hapa kijiwe cha Mchikichini cha kahawa. Naomba uchaguzi tuufanye kwa amani na kwa uhuru, na tutajitokeza kuchagua watu tunaowahitaji watuletee maendeleo katika nchi yetu na mitaa yetu. Kwa hiyo uchaguzi ni uwe wa amani. Tukishaenda kupiga kura turudi nyumbani au turudi kazini kwetu tuendelee na shughuli.
Kuhusu swala la uchaguzi tarehe 29 Oktoba, ninachowaomba Watanzania wote wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, wenye uwezo, mwenye sifa ya kupiga kura, nawaomba twendeni tukapige kura. Makundi yote ambayo yana uwezo kwenda kupiga kura, tunaomba tukapige kura. Kundi la wazee litapewa kipaumbele, kundi la walemavu. Kwa hiyo ninachoomba, twendeni Oktoba 29, twendeni tukapige kura.
Oktoba 29 tunashiriki uchaguzi.